Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje ni aje ni aje, kwa niaba ya Maisha ya Sasa na BinaTv, mimi naitwa Mr. Mapromo. Leo tunaenda kuwa exclusive interview na mshikaji yule ambaye hajawahi kukuangusha tokea ameanza sanaa yake ya mziki. Huyu jamaa ana jina fulani hivi la kibabe sana, anaitwa MC Gora Mitumba. Mambo vipi bro?
Ya bwana, poa damu yangu.
Mzima kabisa.
Wa afya kabisa baba.
Mnyamwezi mwingi.
Kama kawaida yetu.
Unazidi kupendeza, muonekano unang'aa siku hizi sana. Tupe siri ya mafanikio.
Da, siri ya mafanikio yangu sanaa napenda na sanaa inanipush
Na sanaa inakupenda.
sana kabisa.
Au sio?
Kama ulivyoniona saizi hapa vimvua mvua, sisi tunapata maji yetu baridi. Niko na mtu hapo kama ulivyomuona, tuna enjoy.
Jamaa mkuta. Mlike mama mtu pia wamuone. Unajua wazee akasema mapromo na namna gani mama mtu mwenyewe kawaka. Yaani uhakika. Na hizi ndio interview ambazo waga nakuletiaga kila siku kuhakikisha kwamba unaona maisha ambayo wasanii pia wanaishi. Na hii ni Kibaha mkoani Pwani. Wasanii wanakula bata, wana enjoy kile ambacho wanakifanya kwenye sanaa na sanaa imewalipa. Ina maana sanaa imekulipa kiasi hicho bro mpaka kutumia namna hii.
Nikisema imenilipa kiasi chake kwa sababu na enjoy na furahi. Sijapata kikubwa bado. Na ndo nipo na aso. Siku kama leo nikaona nikatulie sehemu na mtu, nakuja na enjoy kidogo, ina maana unaweza ukaitwa kwenye show njoo, unaweza ukawala ujielewi na nini, lakini unapigwa ghafla tu simu usiku, njoo kuna show fulani hapa. Kenda ukirudi ukose laki 50.
Maisha
Maisha yanaenda, mama mtu anafurahi kwa kitu kama hiko.
kabisa. Mahusiano ya mastaa waga yanawahi kuvunjika sana. Lakini mimi tokea nimewajua wewe na shemeji yangu ni muda sasa. Alafu bado mnaendelea ku maintain, yani maisha yanaenda ile ile. Siri ya mafanikio ya penzi lenu kudumu. Mwambie mtazamaji pia ajifunze.
Yaani siri ya mafanikio kwenye mapenzi kwanza ni heshima, kuheshimiana. Mkishaheshimiana na mkishasikilizana, mapenzi yanadumu. Mapenzi sio pesa wala sio utajiri. Mapenzi moyo kuwa nao na uvumilivu na subira. Kwa sababu mama mtu kama mama mtu mimi huyu nikimzungumzia kama alivyokuambia mara ya kwanza, mvumilivu. Kazi zetu ngumu, tunabambiwa sisi na watoto wakali sasa kumzidi yeye, lakini anatakiwa uwe na stara na umheshimu, kwa sababu kwanza namuheshimu ni moja ya support yangu. Anazingatia kazi zangu. Wakati mwingine kuna vipengele fulani yeye ananipaga tafu. Kwa hiyo mimi na enjoy kuwa naye na sidhani kama kutatokea labda chochote kile.
Kufanya humu muache.
Kwa kila siku ndio maana nasema kwanza namtanguliza Mungu mbele, asiingize shetani wowote katika penzi letu na bibie.
Au sio? Wetisha. Umenifanya ni enjoy sana. Ninafanya interview huku na enjoy kwa sababu mtu mwenyewe anayefanya naye interview nadhani unaelewa. Mziki ndo kazi yake. Turudi kwenye mziki. Sasa hivi una ngoma yako ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao mingi ya kijamii. YouTube huko inapeleka sana. Inaitwa Pombe nini?
Kuna ngoma yangu moja inaitwa Pombe Tamu ambayo nimepandisha juzi juzi kati tu.
Yes, ambayo inafanya vizuri.
Na kuna hiyo nafanya kwa sababu kazi zangu nyingi zote mimi napata support nzuri kwa sababu nafanya kitu ambacho kile kipo. Na kuna nyingine pia nimepandisha, ilianza Pombe kaja nyingine siwezi kumuua mama kisa mali. Zote zipo hizo.
Idea zako zimekuwa za tofauti sana na zimekuwa zikinishangaza mtu kama mimi ambaye mara nyingi nazikuta hizo kazi zako nazipata direct. Kwa nini unakuwa na idea tofauti? Kwa mfano ukizungumzia pombe tamu, ukizungumzia uwezi kumuua mama kisamali, ni vitu ambavyo vinatokea kwa baadhi ya vijana. Hizi idea unazitoaga wapi?
Ndugu yangu mimi nasema Mungu mwenyewe ndo anasababisha mimi nifanye hivyo vitu. Naweza nikakaa automatic kali nikatizama matukio. Alafu nikishasikia yale matukio yaliyotokea pale mimi napata kitu naandika. Natoa. Nikija kwenye pombe, nimetoa pombe tamu kwa sababu unaenda klabu unamkuta mtu analewa mpaka na ala chooni. Kwa hiyo ina maana nasema kwa sababu ya utamu wa pombe umezidi.
Utamu
Utamu umepitiliza mpaka na ala chooni. Wakati mwingine mtu ajizima data ajielewe, anaenda choo cha kike kujisaidia na kutana na wanawake. Kwa ndio utamu wa pombe uko hivyo, na wanawake wenyewe kishakuwa naye kashavesha. Hakuna ugomvi kule, yani mbona umekuja huku, basi vangalati zao zile, maana tuna enjoy.
Hakuna namna.
Lakini kama unaenda chooni kwa mwanamke sehemu nyingine afu unaingia soko ni pombe, baba unaweza ukapigwa, utambua unataka kubaka. Lakini kwenye pombe, tuna enjoy.
Hakuna shida.
Hakuna shaka. So unaonekana ukalewa kwa sababu ya pombe, ndio maana akaja huko kwa mzee, mbona aje huko? Maisha yanaendelea. Wakati mwingine mwanamke naye anajizima data, anaenda kwa wanaume kapoteza network. Sasa Ndio hivyo.
Tunasherehekea tu.
Tunasherehekea furaha. Mwanangu kaambia furaha, tufurahi. Unajua ile ngoma? Kwa hiyo ndo kwa sababu ya pombe tamu mwanangu.
Kwa pombe kweli tamu.
Pombe tamu mwanangu.
Mapokeo yakoje lakini kwenye hizo ngoma zako zote mbili?
Mapokeo mwanangu, mimi nasema kwanza sijaangushwa. Wadau wengi, wanangu wengi wanazidi kunipambania, nazidi wananiambia mwanangu fanya kazi, fanya video. Sisi tunangoja video ya hii ngoma. Sawa, nikamwambia haina shaka kutokana nini ile ngoma kubwa inataka maandalizi makubwa ya hali ya juu. Kwa sababu usifanye kitu kikubwa kwa kuimba afu kaja kufanya video mbovu. Kwa hiyo ndo maana nimepanga, kuna wanangu wengi wa Bongo Movie watakuja kunisaidia kama kina Mkojani, kina Tini White, tulikuwa nao siku moja pale ta Meeting Point mpya ya Kibaha. Tukajadili kuhusu hilo. Kwa hiyo wakati wote hapa natafuta mizigo ikishakaa sawa, nitaiachia hiyo ngoma, itakuwa video wanaiona wanachama wa pombe mpaka sio wa pombe. Wataenjoy.
Kabisa. Hem, tupe ladha kidogo kwa yule ambaye anakutazama au hajaiona hiyo nyimbo, anataka kusikia Pombe Tamu.
Tam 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 pombe tam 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 pombe tam.
Unaona?
Hiyo kishasikia hivyo ngoma. Wewe kiingia
Kitu kikubwa sana. Kwenye mahusiano, shemeji yetu ni msanii ama ni
huyu msanii wa Bongo Movie tupo naye, ina maana ndo bado wote tunaso.
pia na yeye anaasa kwenye movie?
Kwenye movie, kwenye muziki kama hivi. Yupo kuna ngoma kama ulivyosema siku ile nimeimba naye kadhaa.
Pia kwenye muziki pia una
Namshirikisha, kuna vipande zingine nataka nikaimbe na mwanamama namshirikisha.
inakuwa vizuri zaidi. Safi sana, tupige naye shemeji yetu story kidogo ili wewe ambaye unaitazama interview pale ulipo upate kumjua. Mambo vipi sister?
Mambo fresh nzima kama mnavyoniona.
Mzima kabisa. Au sio? Hivi kwa majina wewe wanakufahamu kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Kuruthum.
Sumu. Hivi Sumu ni watu wa wapi wale?
Mimi mtu wa Tabora.
Tabora, Wanyamwezi wenyewe. Hivi sifa ya Wanyamwezi kabisa ni ipi?
Sifa ya Wanyamwezi, maana Waswahili wanasemaga mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Au sio?
Kwa hiyo sisi tupo kote kote.
Mnafanya
Wavumilivu, tuna upendo, tuna heshima, tunapenda yani vitu vizuri vizuri vile tunavyo sisi.
kila kitu. Au sio? Wanyamwezi Tabora hiyo. Sikonge au wapi?
Mimi Sikonge.
Sikonge ndo home kabisa. Safi sana. Mpaka sasa hivi nimemuuliza ndugu yetu hapa kwamba siri ya mafanikio ya kudumu kwa mahusiano yenu, mastaa ama watu ambao wanafanya sanaa ama wasanii kwa ujumla, mahusiano yao waga yadumu. Ya kwenu kwa nini yamedumu kiasi hiki?
Naweza kusema labda katika mapenzi uvumilivu unatakiwa uwe kipaumbele katika mahusiano. Unatakiwa usichoke. Na kama uchoke basi mahusiano yataendelea kwenda mbele.
Au sio?
Ila ukichoka mahusiano huwa hayafiki mbali.
Kabisa. Hivi ni situation gani ama ni hali gani ulishawahi kuipitia ambayo uliivumilia ambayo huwezi kuisahau, unaweza kushare na sisi, lakini mpaka sasa hivi upo?
Mambo mengi, sinajua mume wangu ashakuwa kioo cha jamii, wanamuona kwenye mitandao, maana kwenye TV ndakataa. Labda wanaweza wakatuona BinaTv tu. Lakini kwenye mitandao kama simu, ukiingia YouTube wanamuona, Facebook.
Ndio namuona.
Unakuta changamoto napata nyingi. Kama sio watoto wa kike, wengi wanapenda mtu fulani mwenye kitu fulani.
Awe mtu mwenye jina
Kwa hiyo hizo changamoto mimi napitia. Ila napiga moyo konde, najua.
huyu wa kwangu kabisa. Nakubali. Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa msera ila hujai kumwambia, ili unawishi leo umchane kabisa? Hebu mwambie kitu gani?
Ni mchana. Akikasirika.
Hawezi kukasirika, si anajua kabisa ni umemwambia. Yaani waga huwezi kumwambia, lakini leo kwenye interview nimeona acha umwambie.
Sipendi mpenzi wangu anadharau.
Anadharau. Dharau gani ambayo waga dharau zinatofautiana. Dharau gani
Yaani hivyo dharau. Si unajua labda kuna vitu fulani unaweza kwa, yaani sijui nikwambieje.
umemuuliza?
Unajua dharau. Unaweza sometimes akajikuta ile, si unajua tena.
Brand ile.
Sometimes unaweza kumwambia kitu, wewe nini unasemaje? Alafu unakuta yani kuna hata umefyumwa ana ile mke wangu vipi kama zamani hamna, lakini vyote ninavumilia.
Kwa hiyo unataka kuniambia ustaa umeshaanza kumuingia kiasi kwamba
Hivyo labda mimi sijui, lakini ndo ninachokiona mimi.
Tutarudi kwake. Kwa sasa hivi kidogo kama anakuvimbia.
Unakuta zamani kidogo mke wangu vipi mwana, lakini sasa hivi hamna.
Kweli.
Unachukia kitu kwa kukera, unaamua mwenyewe unanyamaza tu.
Kweli.
Kwa ndio hivyo.
Una nini cha kumwambia hapo?
Mimi ninachomwambia ajirekebishe, sio kwangu leo yuko na mimi, kesho atakuja na mwingine. Kwa hiyo sanaa anatakiwa yawe kioo cha jamii, kuwaelimisha wasanii wakubwa kwamba chanzo cha usanii sio chanzo cha kuwa na kila mwanamke ni kujaribia CV zako.
Tulia na mmoja, jenga.
Msanii ni kioo cha jamii. Tulia, angalia maisha, angalia familia naishiji baadaye na leo hii itaishiji. Hivyo yani.
Hivi tokea mmeingia kwenye mahusiano ulishawahi kujaribu kufikiria kumchiti msera?
Kuna muda ananijia kilio kutokana na mauzi yakizidi sana ile, afu kuna mambo fulani ananijia na angalia tulipotokea. Unakuta tu na flash na samehe.
Naacha. Ila kuna wakati ushawahi kutoka nyumbani kabisa umebeba unaenda kwa mtu mwingine, ushawahi kutokea hiyo?
Kutokea ni kubeba vilago vyangu.
Yani kama unaenda kwa msera lakini kwamba alafu
Pange niende kwa mtu. Yaani kiukweli mimi mwenyewe binafsi sijisifii mimi mzuri, ila nina nyota na wanaume wengi tu. Hata mwenyewe anajua, hata tukitembea barabarani mimi naye anajua kabisa mke wangu.
Uhakika.
Lakini nini, moyo wangu ndio umeshatua kwake. Sometimes unaweza nini mtu asini kwenye simu nikaongea naye tu unakuta ule moyo afu kishaniuzi unanijia natamani nifanye hivyo vitu afu baadaye kuna moyo unajirudi na flash.
Kwamba acha nikaushe. Kuna nini cha kumwambia leo? Wewe yani ni siku ya kuenjoy. Kwanza tunakula bata, yani kifupi tunakula bata huku tunapiga interview. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya maisha. Na tunachokizungumza ni uhalisia, ni vitu ambavyo vipo kwenye mahusiano ya kila binadamu yani ambaye anapitia kwenye mahusiano. Una nini cha kumwambia sasa kwenye hayo yote anayofanya na vitu kama hivyo?
Mimi kwa sababu leo mmenipa fursa, yani ninachomwambia yani abadilike.
Asije akajikuta na
Kwa sababu ni mwanzo, kisha kuwa mwisho tutapotezana. Kwa sababu yeye msanii atapendwa, atatakiwa, na mimi vile vile akumbuke ni mtoto wa kike.
huwezi kufeli.
Sawa kabisa.
Au sio? Napenda kujua swali jingine au kuuliza kitu kingine. Hivi unahisi nini anaweza kukufanya mpaka ukaamua ukasema sasa nimechoka naweza nikamwacha? Nini kosa gani anaweza kalifanya ukaona hapa naomba niondoke?
Yaani sipendi dharau tu. Dharau zipo za aina nyingi.
Kwa ni dharau.
Kwenye kauli, tabia fulani unaweza labda ukampa go ahead kwa sababu mtoto wa kiume siwezi kujua mizunguko yake. Ukampa go ahead malaya akapiga simu hata usiku tumelala. Hiyo ni mojawapo ya dharau. Yaani vitu kama vikitokea mimi siwezi.
Lakini unaomba Mungu visitokee.
Visitokee viwe huko kwa siri yake tu.
Au sio? Ni swali gani ambalo upendi mpenzi wako kukuuliza? Akikuuliza wagana na kukata, lakini haachi pia kukuuliza.
Swali ambalo
Upendi akikuuliza lakini na aachagi kukuuliza.
mimi hajawahi kuniuliza swali baya.
Ulikuwa wapi hajawahi kukuuliza?
Yaani labda nikimuaga naenda sehemu fulani huwaga nishachunguza hiyo kitu hapendi. Na mimi nikishaona kitu hapendi huwaga sifanyi.
Unaacha.
Hilo labda tu ananiulizaga unaenda wapi? Sio mtu ambaye umpende kwa mimi sinaenda wapi? Sawa. Haya nakuitikia, lakini mtu ambaye unamjali ile lazima akuulize, bwana unaenda wapi? Unaenda kufanya nini? Hivyo vitu mimi ananiuliza.
Kabisa.
Lakini lazima mimi nijiulize maana kaniuliza hivi. Lakini waga sijapata jibu kwa nini ananiuliza unaenda kufanya nini saa hizi? Yaani sijajua kwa nini.
Kabisa.
Kwa hiyo sielewi.
Hivi kuna wakati waga akiona unatoka na mashoga zako, amini marafiki zako wa kike, mnaenda sehemu labda kula bata na vitu kama hivyo. Kuna wakati anaona wivu na anahisi kama labda marafiki zako wanaweza kukuunganisha na mwanaume mwingine.
Kiukweli mimi kwanza sinaga makundi. Mimi bata natoka na yeye kama hivi. Sinaga makundi mimi. Maisha yangu ndo kama unavyotuona.
Ni wewe
Siku akipata 200 300 mke wangu vaa vizuri na vaa, tunaenda sehemu tunakunywa, tunarudi nyumbani kulala.
na
Sinaga kampani mimi ya mashoga.
kwenye hilo hana shida.
Yaani kwa kuhusu hilo kwa kweli halijawahi kutokea.
Basi poa, tutarudi. Bro, tumesikia malalamiko tayari, ustaa umeshaanza kukuingia. Shemeji yetu kama unamtreat ambavyo sio vizuri. Hivi unahisi nini kinachofanya wewe umchukulie shemeji yetu poa?
Bwana, kwanza kwa hilo hapo naweza kusema unajua mwanamke atabaki kwa mwanamke, na mwanamke akishaona kuna jambo fulani mwanzo tukanapiga kelele nyumbani mimi na yeye asikii skendo bwana, simu njoo sehemu fulani kuna show, njoo sehemu fulani kuna hivi, kama alivyosema wanawake ni watu wa kulewa sifa, umeona? Na yeye sasa ana mind kitu kama hiyo, kwa sababu umetoka umerudi umechelewa kidogo kwenye show, au unashangaa unapigwa show za ghafla.
Yeye anaona kwa nini usipangiliwe muda wote afu unatoka tunakurupuka. Ambia mke wangu sanaa ndo ilivyo. Sanaa unaweza ukakaa una dira kwa shanga mtu anakupigia simu tu ghafla. Kwa hiyo ndo hivyo. Kuna muda mwingine unaweza tukatoka wote, kuna muda mwingine nafasi inakuwa imebana, inabidi ubaki nyumbani, mimi nafanyaje? Lakini nazingatia nipo na nani. Ila sasa mwanamke kishamwambia hivyo, imani kwake inakuwa ndogo.
Alafu unaenda kukesha usiku.
Lakini umeona sasa.
Anajua kuna wadada huko.
Na kuna wengine unajua wanakuja saa nyingine wao naimba mwenzako kakaa na kuvizia, anakuja na jishelfu ukiwa na yeye. Umeona? Sasa mwanamke akikuta zile shelf afu zikishatupa Facebook, mtu anaona mbona alikuwa anafanya sasa karibu na wewe, mbona hivi? Hizo ni changamoto za katika sanaa. Kwa hiyo ndio maana nasema sanaa ina mambo mengi. Sanaa ina uvumilivu mkubwa. Umenisikia bro? Na ndio maana kwa yeye anakuwa na hofu hiyo. Lakini mimi kama mimi sifikirii wala siwazi. Najua ni sana, ndio maana kama ulivyoona tukaenda kwa Nebata mama mtu twenzetu.
Unajitahidi kumtoa wasiwasi.
Kama kuna sehemu zingine labda kuna show anatakiwa kwenda na twenzetu. Umeona? Niko hivyo. Na maana kuna baadhi zingine hata sanaa zangu zile makuni video. Ni yeye hivyo, kama hiyo ngoma alokuambia sasa hivi iko mtataka tunafanya shooting. Yeye ndo nimweka kwenye video ya nyimbo ambayo usitoke na babako mzazi au baba usitembee na mwanao wa kumzaa.
Inabidi umweke yeye.
Yeye ndo nimweka kama ni binti anatoka na babake.
Yaani unachokiepusha hapo ni usipate lawama. Mbona ulikuwa na fulani wakati mimi ni mzuri?
Umeona sasa hiyo? Ni hivyo, hiyo ngoma ndo tupo tuna shoot mwanangu.
Kabisa. Mimi nakubali sana.
Kwa sababu ni kuelimisha, kuna matukio yapo. Kama mimi hapa naweza nikakaa na huyu nikaona mtoto wangu nje huko, mwingine anajua kama mwenzangu nimemkuta na binti wake, niishi naye na ule mtoto pale, niseme amsomee, tumsomeshe pale akiwa anamzingatia yeye. Alafu mwisho wa picha mimi sasa nigeuze yule mwanamke, yule mwanangu ndo nimgeuze mke. Itamuumiza sana.
Kitu ambacho sio
Kwa hivyo vitu vipo, watu wanatembea na watoto zao. Kwa hivyo nilipopata ile swala nikaona bora mimi nifanye nini? Nitoe ujumbe, nifikishe ujumbe kwa sio vizuri. Kuona video hiyo itatoka, sitaki kuipandisha kabla sijashuti.
Nataka itoke kitu audio na video.
Na audio na video moja kwa moja, maana mtu kishaona video ile, akitaka audio sasa ana download yeye kama yeye.
Ujumbe unakuta umefika.
Umefika kila kitu.
Kabisa. Turudi kwa shemeji yetu hapa. Ni swali gani ambalo anapenda kukuuliza lakini haulipendi kabisa na anapenda kukuuliza kwa sababu yeye ni mwanamke na wivu anao? Swali gani?
Yeah, swali anopenda kuniuliza huyu mwanamke siku zote, yeye aniulize, anaongea. Maana kuuliza, mfano sisi wanaume tuna changamoto nyingi. Kawaida yangu mimi nyumbani kwangu saa 2 mimi niko nyumbani, nimechelewa saa 3. Ikipita hapo, yeye aniulizi sasa, yeye anafoka tu. Ndio changamoto iko hapo. Hajawahi kuniuliza kusema mume wangu mbona umechelewa, umetoka wapi, kuliko na nini, hiyo kwake hakuna. Ndio changamoto siku zote napiga vita, sio kwake yeye, wanawake wengi ndio itikadi zao hizo. Mwanamume alipotoka kwanza kama muombee dua, alivyorudi analipi? Kachelewa, muulize kwanza mume wangu saa ngapi? Saa 3, saa 4, saa 5. Umsikilize yule mwanamume anakupa majibu gani. Akiongea upumbavu na haki ya kuzungumza. Lakini unaweza ukamfokea mtu tu, kumbe alikuwa na aso kuumia na kutana changamoto yote kutafutia wewe. Alafu unarudi unamfokea, unampandisha sumu. Unaweza ukasema mwanamume si tuna hasira, unaweza kusema mbona ananibana sana, sasa mapenzi imekuwa ni pojera. Mwingine anachukua maamuzi magumu, anafanyaje? Anamchimua. Ndio maana unakuta wanawake wengi wanatoka kwenye mapenzi kwa sababu wanashindwa kuwauliza, anasema tu kwa sababu mtu anipochelewa, sio mimi, hata yeye anipochelewa sehemu, akifika kwanza anamwambia mke wangu za huko safi, habari, saa ngapi, umekutana na nini, mbona umechelewa kurudi? Huku namsikiliza pointi zake nizo nijibu mimi. Kwa hiyo ataniambia bwana nilichelewa kwa shangazi, kulikuwa kuna nini, kuna nini pale, natizama vile vitu, kwa sababu mtu kama ukimshamstukiza ghafla na swali lazima atajikanyaga na utajua huyu hakuwa kwa shangazi, hakuwa wapi. Hata yeye akiuliza swali ambaye lile la kunistukiza, kaniuliza swali ambaye na kitu cha kumwongopea, lazima nitajikanyaga. Umeona? Kwa hiyo niko hivyo, unakuta wanawake wengi au wanaume wengi wanashindwa kujiongeza. Mke wangu kachelewa sehemu, kaida yake saa 2 au saa 12 yuko nyumbani, leo saa 6, saa 5. Akili yako inakutuma mke wangu sio kaida yake saizi anachiti au anadanga. Kumbe sio, yamemkuta makubwa huko alipo. Au mwanamume saa 5, saa 6, saa 7 hajarudi nyumbani, sema saizi yuko roji anafanya mambo yake, kumbe hakuna. Aiza akakamatwa na polisi kwenye matukio ambayo hayamuhusu, aiza amepata ajali, aiza changamoto za kutafuta. Lakini watu wanashindwa kuuliza, tunakuta mahusiano mengi yanapotea. Na iko kikubwa ndo mke wangu mimi anakuja kunikwazaga kwa iko, nikichelewa kurudi aniweke chini, aniulize, mwenzangu mbona muda umezidi sana, ulikuta nini, ulikuwa wapi? Mimi nitamjibu nilipokuwepo, kifasaha tu.
Au sio? Hivi tokea umekuwa naye hujawahi kumchiti labda?
Sijawahi kumchiti.
Mbele za Mwenyezi Mungu
Mbele za Mwenyezi Mungu sijawahi kumchiti hata siku moja.
kabisa. Na una nini cha kumwambia na kutazama na uzuri tuko live na yeye?
Kabisa kabisa. Cha kumwambia mke wangu nampenda sana. Nampenda kwa sababu kuu mbili au tatu. Kwanza mvumilivu, pili na hekima, tatu mzuri. Maana hilo jambo la kwanza libidi liseme mwisho.
Au sio? Basi mimi nikushukuru sana.
Na mimi niwashukuru sana. Ila napenda kuwaeleza wasanii wenzangu wana Tanzania wakae tayari kwa kusikiliza ngoma hiyo ambaye usitembee na mtoto wako wa kumzaa, sio vyema.
Au sio?
Hiyo ni laana wanangu. Hiyo kazi iko jikoni inapikwa video, audio iko tayari. Ila sijaipandisha kwa sababu kila nikitengeza ngoma napandisha audio. Sasa nataka nende mfumo wa kupandisha video kwa sasa, wakae tayari. Ya mama iko njiani, ile ya kusimuue mama kisa mali mtandaoni ipo audio. Ila pia nikimaliza hii ya usitembee na mwanao naachia ya mama.
Naachia video ya
Hii ya pombe tamu kwa sababu ina gharama kidogo itafuatia kuwa ya tatu.
kitu kitakaa sawa.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Mtu akitaka kukusupport, mtu anataka kukupata labda, anakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mtandao wa kijamii aingie tu YouTube aandike MC Guo.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.